Let it be known that we are ready to go for a 100-day strike. Let it be known.
Kauli kinzani zinaendelea kujitokeza kuhusu madai ya waziri wa afya na wahudumu wa afya kuhusu sababu zilizopelekea mgomo wa kitaifa.
It's unfortunate that the cabinet secretary is peddling lies. There has been 8 countries in the world that have gone on strike during this pandemic.
Wahudumu wa afya wanadai hakuna moja lililotekelezwa katika matakwa yao.
You cannot go to parliament and insinuate that we are playing politics. Doctors have died in this country, and for every doctor you lose, 10,000 Kenyans are denied services.
Katibu wa chama cha madaktari KMPDU Chibanzi Mwachonda amedai kuwa serikali bado haijalipa swala la afya uzito ufaao, huku akilalamikia mapuuza ya waziri.
Bank accounts of doctors are now frozen because banks have decided to now go directly for the doctors for unremitted loans. So someone's account is frozen, they have not been paid, they're at risk at the workplace, they have to pay for their own insurance, and if they die, there's no form of compensation. And then you're saying you're being unreasonable.
Our complaints are real and they must be addressed.
Katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini KNUN Seth Panyako amekokoteza kuwa maslahi yao ni ya msingi na hivyo muhimu kuzingatiwa.
Security in terms of group life insurance and comprehensive medical cover, including the police that don't even have a union. Police officers who are not in management are involved to represent their colleagues. But for us in the health sector, you are not allowed to know what is being agreed upon between the employers in public sector and the insurance providers.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati kwa upande wake amewataka wahudumu wa afya kuwa na utu na kurejea kazini, akidokeza kuwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa zinafanya juu chini kuwashughulikia.
It can never happen. You cannot move on as a government, as the people of Bungoma, as the people of this country, unless the doctors come back to work and the nurses come back to work.
How many counties so far got, or rather attained, the 300 isolation beds that the president directed? How many? Less than 30. That's the reality. It's been 9 months now, going into the 10th month. Doctors, nurses have died while trying to be transferred from one county to the next.
Hayo yanajiri huku mwenyekiti wa kamati ya afya bungeni Sabina Chege akipendekeza kufanywa kwa mazungumzo ya wadau wote ili kuokoa hali.
So we have some counties that have covered their health workers, others have not covered them. We even saw among the universities, some universities are actually giving some allowances to their doctors, others are not, because there is no uniformity.
And just to say that even today, even now, if you call us, we will come. We will discuss, we will negotiate these things that you want us to discuss.
Mvutano wa wahudumu wa afya na serikali hauonekani kuisha hivi karibuni iwapo kauli za wadau husika ni za kutiliwa maanani. Tatizo kubwa ni kuwa malumbano hayo hayaonekani kumsaidia Mkenya, hasa kipindi hiki cha korona. Ben Kirera, K24, Nairobi.